Na Mungu akaniinua.
Una ujumbe gani kwa Fido Vato ikiwa wewe ni miongoni mwa mtu ambaye alikushikaga pia mkono, pengine labda hiyo inaweza ikapelekea wakati mwingine kuwasaidia watoto wengine wa mitaani kama wewe?
Mimi naambia tu brother asikate tamaa, kwa sababu anapoenda mtaani kupelekea machali msaada, kuna vitu vingi, yani kuna mambo mengi anakutana nayo, lakini mimi naomba tu nimuombe, yani vile vitendo anavyofanya machali visimvunje moyo wa kusaidia mtu, aendelee kumsaidia mtu na Mungu atazidi kumbariki. Na mimi namwombea sana kwa Mungu azidi kuwa na huo moyo.
Kabla hatujampigia simu Fido tumsalimie, una ujumbe gani kwa watoto wengine ambao wako mitaani kule, pengine labda wanaweza wakakutana na video kama hii, lakini ni watoto wa mitaani kama ulivyokuwa na bado wanaingia katika matumizi ya vilevi, lakini pia wanafanya udokozi, una lipi la kuwaambia?
Mimi na kitu cha kuambia ninachoambia, kwa sababu hata mimi nilipotokea nimetokea street katika hali ya upambanaji, hali ya chini. Hamna, yani hata kama ni mzazi wako atakwambia usitumie hichi, utamwambia situmii, ila utaenda utajificha, utatumia. Ujue ulichokifuata hapa duniani, hujaja kunywa pombe, hujaja kuvuta bangi, hujaja kula mirungi. Ndio utengeneze future yako baadaye, kwa sababu kama mimi hapa nilivyo na umri wangu, namuomba Mungu sana asije akani yani nikapata watoto wakaishi mazingira niloishi mimi. Yani jambo namuomba Mungu sana nisaidie, na hata story za kwamba nimetokea kwenye maisha fulani na fulani siwezi nikawapigia watoto wangu, na namuomba Mungu sana yani isitokee kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawaambia tu vijana wenzangu, watoto wenzangu, tukatae ile roho ya kusukumwa na mtu.